Umwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na kwa nini tunafanya hivi? Anasema mtukuzeni yeye kwa sababu hukumu yake imekuja. Fungu halisemi hukumu ilikuja, au hukumu inakuja, Inasema msujudie huyu, mtukuze yeye, kwa maana hukumu yake imekuja. Maana yake iko hapa, imeanza sasa, sio kwamba ilianza, sio kwamba itakuja. Fungu liko wazi kabisa. Ninyi mnaosikiliza ujumbe huu, hukumu imekuja, ni leo, ni sasa, ni wakati huu. Ndivyo hivyo hilo fungu linavyosema hivyo kwamba msujudieni mnaposikia ujumbe huu. Yesu anakupenda. Yesu anataka utembee na mapenzi yake katika Biblia. Anasema wewe tembea na mimi, wewe shika haya mapenzi yangu. Kwa nini? Kwa sababu hukumu imekuja. Sio ilikuja, sio inakuja, imekuja, iko tayari hapa. Je, wewe uko tayari? No, sikiliza sasa Paulo anavyosema. Paulo anasema hivi, Matendo 17 fungu la 31, Matendo 17 fungu la 31 nasema kwa maana ameweka siku atakayo wahukumu walimwengu. Maana yake ni kwamba kuna siku ulimwengu wote wote, awe Mtanzania, awe Mwafrika, awe Marekani, awe Mchina, awe Mrusi, awe mtoto, awe mtu mzima, awe mwanamke, mwanamme, masikini, tajiri, mfanyakazi, asiyefanya kazi, atahukumiwa. Hukumu ni ya hakika. Ndivyo Paulo anasema hapa, kwa maana ameweka siku atakayo hukumu walimwengu. Sasa niliposoma hili fungu nikasema, Paulo kwa nini ana uhakika wa hii hukumu? Tukiona katika Biblia, wana wa Israeli walikuwa wanapitia mambo haya ya hukumu ya hekalu, walikuwa wakijenga hekalu, wakipita kule jangwani, wakienda katika nchi walioahidiwa. Na walivyokuwa wakifanya, Mungu aliwafundisha jinsi ya kuungama, jinsi ya kutoa kuja kwake na kuomba msamaha kwa kafara. Na huu ulikuwa ni mfano tu kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja kama hiki mnachofanya. Kila siku walikuwa wakiungama, wakitoa kafara kila siku, kila siku, lakini mara moja kwa mwaka walitoa siku pekee, siku ambayo ilifahamika kama siku ya utakaso, siku ambayo walikuja na tunaambiwa Biblia inasema siku 10 kabla ya siku hiyo ya utakaso, tarumbeta ilipigwa, kila mtu alisikia kwamba sasa siku ya utakaso imefika, mmepewa siku 10, muombe Mungu, muombe msamaha ili muweze kutakaswa. Kila mwana wa Israeli alisikia, waliosikia walitenda. Lakini kama watu katika jamii, kuna wengine wanasema hayo ya nini? Hao nao walipata hukumu yao, lakini walipewa siku 10, na siku ya 10 ilipofika kulichaguliwa mbuzi wawili. Mbuzi mmoja, mbuzi wa Mungu, mbuzi wa pili, mbuzi wa Shetani. Mbuzi wa Mungu yeye ilikuwa ni kafara ya kuonyesha kwamba Tumetubu, Mungu tunakushukuru. Basi anatolewa yule na kuhani wanamchinja yule mbuzi, wanachukua damu yake, wanaenda kuimimina kwenye kuta za patakatifu patakatifu kule, na hiyo inaonyesha kwamba sasa taifa la wana wa Israeli mumetakaswa, mumeomba, mmemlia Mungu, dhambi zenu zote zimefutwa. Huyo mbuzi wa kwanza anaitwa wa Mungu, kazi yake inaishia hapo. Halafu anakuwepo mbuzi huyu wa shetani. Kuhani anaweka mikono juu yake, anaomba, anasema, Mungu tunaomba utusamehe. Na huyu mbuzi sasa anachukua dhambi zote, kwa sababu kuhani anapoomba anaweka mikono yake juu ya huyu mbuzi wa shetani, na mzigo wote huu wa dhambi wote unawekwa juu yake. Na sasa yule wa Mungu alichinjwa, huyu hachinjwi, yeye anachukuliwa, anaongozwa kwenda huko nje na anafia huko na dhambi. Badala, yaani anasimama katika sehemu ya shetani, yeye ni badala ya shetani. Ndivyo itakavyokuwa tutakapofikia siku za mwisho. Shetani yeye, kwa sababu yeye ndiye alileta dhambi katika dunia hii, yeye ndiye amekuwa akidanganya watu, anawaambia usijali. Yeye huyu ambaye amepotosha watu mamia na mamia na mamia, yeye huyu atapata cha mtema kuni, atatupwa huko na dhambi zake zote hizo na mambo yake yote yale ambayo amekuwa akiyafanya katika miaka yote hii. Ndio sababu Paulo anasema hapa kwamba ni hakika, utake usitake, ni hakika hukumu inakuja. Paulo anasema kuna siku imewekwa, siku itakayokuwa ya hukumu. Sasa nikasema, wewe Paulo, mbona una hakika namna hii, inawezekanaje? Paulo alikuwa amesoma unabii, alisoma unabii unaoonyesha kwamba haya mambo ambayo Mungu anayaongelea haya yalikuwa yameandikwa katika Biblia. Tukisoma Danieli 8 fungu la 14, tusome Danieli 8 fungu la 14. Sikiliza anavyosema Daniel. Paulo ameona, ndio sababu anakazia, anasema hakika hukumu inakuja. Danieli 8 fungu la 14 anasema, akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Yaani Daniel anaonyesha kabisa kwamba hukumu inakuja, na anatupatia hata wakati gani ile hukumu itakapokuja. Kama ambavyo nimekuwa nawaambia, kama liko ndani ya Biblia nitaliamini, kama halikubaliani na Biblia hilo silo langu. Na yote haya nayowafundisha hapa yako ndani ya Biblia. Hiki kitabu kina kila kitu. Danieli anatuambia hapa kwamba hata nyakati za jioni 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Na ukisoma katika Biblia, ukienda unasoma historia ya Biblia ilivyoandikwa, miaka hii 2300 ilianza mwaka wa 457, na ukichukua hiyo miaka unakuja mpaka mwaka wa 1844 unapata siku katika Biblia. Tunaposema siku 2300 katika Biblia, maana yake siku moja ni mwaka mmoja. Kwa hiyo hii ni miaka 2300 kuanzia 457 inakwenda mpaka 1844. Na Biblia ukisoma inasema wakati ulipofika mwisho wa siku hizi 2300, Yesu akaingia ndani ya hekalu takatifu kuanza hukumu. Ndio sababu Paulo anasema ni hakika hukumu inakuja, kwa sababu Biblia imesema wazi wazi, baada ya siku hizi 2300 Yesu aliingia mahala patakatifu patakatifu na hukumu ya upelelezi ikaanza. Na tunaambiwa imeanza na wafu na inakwenda kwa wale ambao wako hai. Sasa sikiliza Biblia inasemaje hapo. Tukisoma Danieli 7 fungu la 9 mpaka 10 na fungu la 10. Danieli anasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Na anaendelea kusema, kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, maelfu na maelfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Mimi ninaposoma leo Biblia ninasema naamini kabisa kama tuna uwezo wa kompyuta, nafikiri kama sisi wanadamu tunatumia kompyuta, kweli mbinguni watakuwa wako nyuma hivyo kutumia vitabu. Naamini wakati huo ukifika, huenda mimi naona nikitumia mawazo ya kitakatifu ninaposoma Biblia, naona baada ya vitabu ni kana kwamba inasema hukumu ikaanza na kompyuta zikaanza kufunguka, mambo yanatokea, inakuwa kama tu ni sinema. Ndivyo hivyo Daniel anasema hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Mtu mmoja alisafiri miaka ambayo tape recorder zilikuwa zinaanza kuja kurekodi watu, akanunua rekoda, akaja kwake nyumbani, amefurahi kabisa, akakaribisha wageni, akasema mje nyumbani leo tutakuwa na mlo wa kala. Lakini akafanya kitu cha ajabu, akachukua kile kijidude cha kurekodi sauti akakificha ndani ya maua mezani. Sasa watu wanaongea, unajua tunapotembeleana tunaongea mambo yote, porojo zote, saa zingine hata tuweki kufuli kwenye ulimi. Basi wakaongea, mama mmoja akaanza kusema, hey, unajua tumekuwa tunahangaika kutafuta fedha za kujenga nyumba, za kumalizia nyumba, hatuna hela. Basi tukasema tukiokopa hela za kujenga nyumba watatunyima, lakini tukisema tunataka kulima shamba watatupatia hela. Basi huyu mama anazungumza, yaani kuna mama wengine wanazungumza, baba anamwangalia karibu amwambie basi mama, imetosha. Unajua mama wengine hata ukiangaliwa na mume wako hujui, lakini mama mzee anasema nyamaza basi. Mama anasema basi, tukasema na mume wangu tukope ni kama anasema tukadanganya tunataka hela ya kununulia shamba, lakini kwa kweli tulikuwa na mpango tukipata hela tutajengea nyumba na kumalizia nyumba yetu. Kumbuka kile kijitu kinafanya nini? Kina rekodi. Na akasema ilipokuja wakati wa kulipa kodi, Tukakwepa pia. Yule bwana kidogo acheke sasa, anasema leo huyu sijui atafanyaje. Akasema tukakwepa kulipa kodi. Basi wakaendelea wakamaliza. Bwana yule mwenye nyumba akaenda akakiwasha, akasema hebu tusikilize kidogo mambo tulikuwa tunazungumza hapa. Mama akasema umenasa sauti yangu? Akasema eh. Mwenyeji wake akasema tufanyeje? Tuitunze ama tuifute? Mama akasema futa, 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 futa tena, please futa. Ikafutwa. Sasa nachowaambia ni hivi, mbinguni pia ina rekodi kila kitu unachofanya hapa duniani. Kila kitu unachozungumza kinarekodiwa, kila kitu. Danieli anaposema hapa hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa, maana yake ni kwamba kuna hukumu inaendelea hata sasa tunavyoongea, hukumu inaendelea, na wewe hata hujui kwamba jina lako litapita saa ngapi. Ndio sababu tunasema uwe tayari, uwe tayari, kwa sababu hukumu inaendelea na kila kitu kinarekodiwa, kila kitu. Ukisoma katika Biblia kuna vitabu mbinguni vinavyorekodi mambo mbalimbali. Kwa mfano, maneno makali. Wewe kama una maneno makali, unajua kuna watu wengine wana maneno makali makali makali. Unaweza kuwa mkali kwa watoto, mkali kwa mume, mkali kwa mke wako, mkali kwa bosi wako, au bosi wako akawa mkali kwako. Mungu anayarekodi hayo pia. Au maneno ya laana. Wengine wanapenda kulaani kila kitu. Analaani chakula, analaani shule, analaani nchi, analaani viongozi, analaani. Wengine ni laana tu, akiongea ni laana tu. Kuna wengine wanapenda hata kuzungumza mambo ya ovyo ovyo ya kuapa kila kitu, akisema haki ya Mungu, haki ya Mungu. Wewe utaona cha mtema kuni. Kila kitu haki ya Mungu, haki ya Mungu, unajua ni nini wewe? Na Mungu anaandika. Utashangaa kwamba nilisema haki ya Mungu mara 2000. Itapita, unaiona. Laana itatokea katika hicho kitabu. Au kitabu kingine cha kukosoa, unapenda kukosoa watu, wewe unakuwa kama wewe ni mtakatifu kweli. Kila saa ni kosoa. Kuna watu wengine kila saa ni kosoa, hawajui kusema jambo jema. Hata ukivaa vizuri, wengine wanasema amevaa vizuri, lakini yaani mpaka unaenda kwenye chumba unajipiga selfie. Analinga bure, hata gauni halimpendezi. Hata kumachisha viatu na sketi. Yaani kuna wengine ni kukosoa tu, ni jaribu, ni wanataka kupata kosa fulani kutoka kwako kila saa. Hata hayo maneno unayozungumza yatakuja katika hukumu, hutakwepa chochote. Wengine wanapenda maneno ya kusaliti. Well, kusaliti. Yaani wengine ni marafiki zako kabisa kabisa. Saa nyingine hata uko shule rafiki zako anaenda kukusaliti kwa mkuu wa chuo. Saa zingine washiriki, unakuta mshiriki anajipendekeza kwa mchungaji anakusaliti. Saa nyingine hata katika serikalini unakuta kiongozi mwingine anaenda kwa mkubwa mwingine serikalini anakusaliti. Unajikuta huko kwenye, hata unasema huyu nilifikiri ni rafiki yangu, nilimwamini, nikampa siri zangu, sasa amenisaliti. Unalia, amekumaliza. Wapo sisi tunaofanya kazi Tunaona tunasalitiwa kila saa, lakini mimi nafurahi kwamba hata hao wanaotusaliti watahukumiwa. Wewe anapokusaliti unasema haleluya, kwa sababu Mungu mwenyewe mwenye uwezo aliyeumba mbingu na nchi na dunia yote, yeye atahukumu wanaosaliti wenzao. Yaani haya mambo mimi ninapoyasoma moyo wangu unachemka na kufurahi, kwa sababu siogopi hukumu. Usiogope hukumu. Hukumu hii inatuonyesha kwamba tuwe tayari na tuwe watu ambao tuna maarifa ya kutembea, maarifa ya kuwa Wakristo, tusifanye makosa. Unasikia wachungaji wengine wakihubiri wanasema, haya, kama kuna siri, dhambi ya siri, wewe mwenyewe unajua, inua tu mkono, dhambi ya siri. Hakuna dhambi ya siri, kwa sababu Mungu ana rekodi zote, yeye ana rekodi kila kitu. Na hivi vitabu mbinguni ni vitabu vingi. Kuna vitabu vya makosa, kuna vitabu vya siri zote ulizo nazo. Hata kama ulimficha mke wako, mme wako, mpenzi wako, au umeficha mwenzako kazini, mambo hayo yote ya siri siri, kuna kitabu chake. Kuna kitabu cha mzaha tu, mambo yote ya mzaha. Ninyi mnaopenda matani matani, ole wenu. Haya nayo yanakuja hukumuni, kwa sababu saa zingine matani yanasumbua watu, yanaumiza watu. Unasema nilikuwa nakutania tu. Matani gani? Ha? Haya, dhambi za maksudi nayo yatakuwepo pale. Yaani hata saa nyingine unafikiri sio dhambi, lakini unalifanya utende, unasema sikukusudia mimi, ninayo inaandikwa. Mawazo maovu, maovu, mawazo yote. Ukiwaza kuiba linaandikwa. Ukiwaza kukimbia na mke wa mtu linaandikwa, hata kama kukimbia naye. Kwenye hukumu utasema hivi kweli? Mawazo yote machafu yanaandikwa katika kitabu hiki. Yote yanaandikwa katika kitabu hiki. Na kuna kitabu kingine cha machozi yako ya kumpenda Yesu Kristo, nayo unakuta kuna kitabu chake, mambo yote ya haleluya, ya kuomba, ya amina, ya kumpenda Yesu, nayo yatakuwa pale, yanatoka yote. Na kitabu cha kumbukumbu, mambo yote yote yatakuwa pale. Yaani katika hukumu hii hakuna kukwepa kitu, kila kitu kitatokea. Haya, twende sasa. Hii hukumu itafanyikaje? Tunaambiwaje? Sasa tusome Warumi 2 fungu la 11 na 12. Sikia Biblia inavyosema. Warumi 2 fungu la 11 na 12. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Unajua hapa duniani saa nyingine unaenda kotini, wewe huna kosa, lakini wanakuhukumu unakosa. Kuna mtu mmoja alihukumiwa ameua, akasema mimi sikuua, akalia mimi sikuua. Hakimu anasema umeua. Anasema mimi jamani, sasa nifanye? Anasema umeua. Wakamhukumu kufungwa. Baada ya hapo wakapata lile jamaa lililoua, halafu wakamwachia. Na haya yanatokea kila mahali, kila nchi. Hakuna saa nyingine unafikiri wanafanya hukumu ya haki, lakini kumbe wamekosea kitu kidogo. Wengine nimekuta wanafungwa miaka 40, 40 unafungwa, halafu DNA inatokea, wanasema hakuua, lakini umepoteza miaka 40.
Saa ingine wanapendelea upande mwingine, wewe wanakufunga na yule mwingine hawamfungi. Biblia inasema katika hukumu ya mbinguni hakuna upendeleo. Huwezi kuja ukasema Mungu nisamehe, sikujua. Hamna. Mungu hana upendeleo, itakuwa tu ni haki kwa haki. Kwa sababu anasema hivi, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Yaani usitegemee kwamba utahukumiwa kwa kanisa ama serikali, lakini utahukumiwa kwa kitabu hiki. Mapenzi ya Mungu ndiyo standard. Hiki ndicho kitabu ambacho malaika wanachimbua. Hiki ndicho mbingu, hukumu ya mbinguni inachimbua. Sio kwamba utahukumiwa kufuatana na kanisa au kufuatana na serikali fulani. Ni kitabu hiki ndicho kitakachotumika kutuhukumu. Kwa hiyo, na habari njema, tembea na Yesu, mpende Yesu, ili hukumu hii inapokuja unajikuta uko upande mzuri kabisa. Na fungu la 12 nasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Kutakuwa na kitabu cha uzima ambacho jina lako, jina langu litawekwa katika kile kitabu. Hakuna atakayekwepa hukumu hii. Kila mmoja wetu atapita katika hukumu hii. Biblia anasema na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Ufunuo Mhubiri 12 fungu la 14 anasema hivi, kwa maana Mungu ataleta hukumu kila kazi pamoja na kila neno la siri, ikiwa jema au likiwa baya. Yaani wenye dhambi zote zitaadhibiwa, madeni yote ambayo hayakulipwa yataletwa mbele za hukumu hii. Udanganyifu wote ambao umeufanya katika maisha yako utaadhibiwa. Yaani ni lazima ujue hilo unapokuwa ukiishi hapa duniani. Ukristo na hukumu vinapelekana pamoja. Na msamaha upo ukimkubali Kristo na damu yake inamsafisha. Unatubu, unaungama, unatubu, unaungama. Na wengine hawana hiyo nafasi kabisa. Lakini unapokuwa unasikia ujumbe huu, unasikia kwamba Mungu anataka utembee njia hii, wewe una nafasi ya kusema Mungu nisamehe, natubu, nataka kutembea na wewe. Kutoa nini? Matendo 3 fungu la 19 inasema hivi, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Na nataka kusema hivi, wote tutahukumiwa, na karibuni sana hukumu inakuja, na huwezi kujua jina lako litapita wakati gani. Niliona vijana wakielekea kwenye hukumu hii. Niliona wazee wanajikongoja, hukumu nayo ilikuwa mbele yao. Niliona matajiri wana magari yao, wote walikuwa wakienda, na mbele yake kulikuwa na hukumu. Wakristo pia Walikuwa wanaelekea hukumuni. Wenye dhambi na mabango yao ya starehe walielekea kwenye hukumu. Hakuna atakayekwepa hukumu hii. Kila kitu ulichokifanya utadaiwa na utakilipa. Utakilipa kwa uzima ama utakilipa kwa kupoteza uzima wa milele. Ufunuo 22 fungu la 12 inasema hivi: tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kulikuwa na lawyer mmoja, alikuwa mwanasheria mmoja anatembea, akaona mtu mmoja ameanguka kwenye farasi, akaenda akamsaidia, akamnyanyua, akamweka ndani juu ya farasi, hata akampatia fedha kwenda kupata matibabu. Baada ya siku, yule bwana aliyekuwa ameanguka na farasi akajikuta na makosa, akajikuta ndani ya koti, na alipokuwa amesimama pale akahukumiwa kuwa na kosa. Akaangalia, akaangalia, akaona sura ni ya yule mwanasheria, bwana sheria aliyemsaidia. Akasema, bwana sheria, wewe bwana sheria, wewe uliniokoa siku ile, mbona uniokoi leo? Akamjibu, siku ile nilikuwa mwokozi wako, leo ninakuhukumu. Akasema nisaidie. Akasema siku ile nilikuwa mwokozi, leo ni siku ya hukumu na nitakuhukumu. Ndugu zangu wa Dodoma na mnaonisikiliza jioni ya leo, Yesu leo ni mwokozi wako, lakini usipojitoa na kusahihisha maisha yako, kesho Yesu atakujibu hivyo hivyo. Atasema, siku ile nilikuwa mwokozi wako, sasa nakupa hukumu. Wengine watalia, oh Bwana, nilienda kanisani, nilisaidia wagonjwa, nilifanya hiki na hiki. Atasema hiyo haitoshi, umeshindwa mtihani, sikufahamu. Oh, watu wangu, wenzangu, marafiki wangu Dodoma, hukumu imeanza mbinguni. Mungu anakupima, utasimamaje? Utasimamaje jina lako linapoitwa? Siri za matendo yako zikisomwa mbele ya Mungu na Kristo. Haitoshi kuwa Mkristo tu, haitoshi kwenda kanisani tu, haitoshi kuwa na Wakristo wazazi. Linalotakiwa ni wewe tubu, ungama na uwe na Yesu moyoni mwako. Wangapi leo mnasema Mungu nisaidie ili niweze kutubu, niweze kuungama, na siku utakapokuja na jina langu linapopitia hukumu, jina langu liweze kupitishwa na damu yake Yesu Kristo. Kama ndio ombi lako, inua mkono juu na mimi nitakuombea. Mungu wangu, umesikia maombi ya watu wako, wanakupenda, wanataka sana kuwa katika ufalme wako. Wengine kweli wamefanya mambo ambayo hayastahili, wengine wamekosea, wengine wamevunja hata mapenzi yako, lakini leo hii wanasema Mungu nisaidie nitubu, Mungu nisaidie niungame dhambi zangu, ili jina langu litakapoitwa jina langu liwepo. Wabariki, wabariki, watie nguvu. Sasa wapeleke nyumbani, wapatie pumziko zuri. Kesho walete tena na marafiki na jamaa na ndugu. Mungu, tuondoe hapa kwa usalama, Katika jina lake Yesu Kristo, amina. Na waaga leo usiku, mkalale salama, laleni poa. Taonana kesho.